Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha nchini Guinea ya Ikweta, Baltasar Engonga, anakabiliwa na kifungo cha miaka 18 jela baada ya kufikishwa mahakamani mjini Malabo kwa kesi ya ufisadi. Engonga anashikiliwa katika gereza la Black Beach tangu Septemba mwaka 2024 kufuatia uchunguzi wa tuhuma za ufisadi. Kesi isiyohusiana moja kwa moja na zaidi ya video 400 za ngono zilizopatikana ofisini na nyumbani kwake zikimhusisha na wake wa watu mashuhuri. Engonga anakabiliwa na mashtaka ya ufujaji wa fedha pamoja na maafisa wengine waandamizi wa zamani wa serikali. Katika kikao cha mahakama kilichofanyika Jumatatu, upande wa mashtaka ulieleza jinsi Engonga alivyohusika na kile kilichoelezwa kama mpango wa hali ya juu wa kufuja fedha za umma kwa manufaa yake binafsi. Mpango huo unadaiwa kuendeshwa na Engonga alipokuwa mkuu wa kurugenzi ya bima na rejareja kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Kwa mujibu wa chombo cha habari Leblet Pare, mwendesha mashtaka mkuu wa taifa amependekeza adhabu kali ambayo ni pamoja na miaka 8 kwa kosa la ufujaji wa fedha za umma, miaka 4 na miezi 5 kwa kujitajirisha kinyume cha sheria, miaka 6 na siku 1 kwa matumizi mabaya ya madaraka. Mbali na kifungo cha jela, Engonga anakabiliwa pia na faini ya zaidi ya faranga milioni 910 za CFA, takriban dola milioni 1.5, pamoja na marufuku ya kushikilia wadhifa wowote wa umma kwa kipindi chote cha adhabu hiyo. Mchumi huyo mwenye umri wa miaka 54 si pekee anakabiliwa na kesi ya kifisadi. Maafisa wengine 6 wa ngazi ya juu wa serikali ya zamani wanakabiliwa na mashtaka hayo. Waliotajwa miongoni mwao ni pamoja na Kamel Julio Matogo, Ndong, Enel Mango Masu Afana na Florentina Inganga Inaji, ambao wote wanashtakiwa kwa kufuja fedha za serikali katika kile mamlaka zinakieleza kama mtandao mpana wa ufisadi wa kifedha. Kesi hiyo inatarajiwa kuchukua siku 3 kwa mashauri yakiendelea wiki hii kwa upande wa mawakili wa utetezi kuwasilisha hoja zao. Kumbuka kuwa wakati wa uchunguzi wa udanganyifu huo, Engonga anadaiwa kunaswa na zaidi ya video 400 za ngono, nyingi zikiwa na wake wa watu maarufu nchini humo. Wapelelezi wa ANIF walifanya msako wa hafla nyumbani na ofisini kwa Engonga na kukuta diski nyingi, yani CDs, zilizothibitisha vitendo vyake vya ngono na wake wa watu. Video hizo zinaripotiwa kuhusisha wanawake wa hadhi ya juu wakiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa Guinea, mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi, wake wa takriban mawaziri 20 wa serikali ya nchi hiyo, miongoni mwa wengine. Hii hapa ni SnS Management.